Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu.
Angalieni vizuri, eh? Mmeona alichofanya? Mmeona alichofanya? Shika tena vitu vyako, nirudie tena. Mmeona alichokifanya? Hatua ya kwanza alifanyaje? Ameachia nini? Ili apate. Ishikilie hii simu vizuri. Shikilie, shikilie hivyo hivyo. Nataka nikupe ili ni lipochi la hela. Umeona? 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 Umeona alivyokuwa anapata taabu kabisa hapo. Mmeona vizuri eh? Mkono umeshika nini? Na huku ameshika nini? Na huku kuna lipochi la hela linakuja. Ataliweka wapi? Kwa hiyo umeona alivyokuwa anahangaika, anatamani hii aiweke chini, ila anasema hapana, hapana. Anarudisha kidogo, lipochi analitamani. Naomba unipe simu yangu. Rudi ukakae. Sasa sikiliza. Kuna vitu kwenye maisha yetu Roho Mtakatifu hawezi kuja, hatuwezi kupokea ubatizo mpaka viondoke. Sasa unajua utanitazama unasema, Pastor, ina maana nilipompokea Yesu sikuvutwa na Roho Mtakatifu? Ulivutwa, lakini kwa kipimo kidogo. Kila mtu aliyeko hapa ana kiwango fulani cha Roho Mtakatifu ambacho kinamsaidia kusikia Injili na kuja. Kila ukinunua simu yako ina kiwango cha chaji, si ndio hivyo? Lakini ukienda nyumbani lazima ufanye nini? Kwa hiyo kuna kiwango cha Roho unapewa ili uvutwe, lakini bado hujajazwa Roho Mtakatifu. Dalili ya kwamba, nisikimbilie kwenye dalili kwanza. Sasa pastor, ni vitu gani tuweze kuviondoa? Simuona yule dada nilivyompatia simu ili aliachia akapata. Kwa hiyo ana kiwango cha Roho, lakini ili apate kwa wingi inabidi na huku afanye nini? Kwa mujibu wa Biblia, wanafunzi waliondoa tofauti zao. Haleluya. Cha kwanza ni kuondoa nini? Tofauti. Ndio maana leo mtaona tunapanga kanisa jipya hapa. Mtaona katika maswali ambayo tunawauliza ni kwamba mnaaminiana, hambaguani. Sasa mnisaidie, maana mimi sijaelewa vizuri huku. Huku hakuna ubaguzi wa watu na watu. Eh? Msiogope kwamba kanisa litapangwa. Mimi hapa naongea mahubiri. Naulizeni, hakuna katabia kakubaguana baguana? Hakapo eh? Eh? Mimi napenda watu wanaoongea ukweli. Kapo hakapo? Namaanisha hakuna tabia kuona hawa ni wasomi sana, hawa wana pesa. Eh? Hambaguani kwa koo. Eh? Nyie hamna ile ukoo fulani sio wazuri sana. Hamna tabia kusema watu wasioe ukoo fulani. Eh? Naongea na watu na binadamu. Au katabia hakapo. Unajua wengine wanaogopa kwa sababu hapo kanisani wanasema sisi hatuna, maana unajua wako wapi? Lakini tukitoka hapa wanasema, mtoto anakuja anasema mimi nimepata mchumba sehemu fulani, anasema wapi? Familia fulani. Ukoo gani? Ukoo wetu na hao hatufanye nini? Kapo kapo kidogo, eh? Ila ni kama vile kana kufa kufa kidogo. Au jamani mnijibu, si kana kufa kufa kidogo? Au bado kapo? Nisikilize vizuri. Hakuna watu ambao wakiwa na sherehe kwao wanaenda watu wengi, lakini kuna mwingine akiwa na sherehe wanaenda watu wachache. Kumbe kapo. Kama tuna tofauti, hatuwezi kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hata kama tuko ndani ya kanisa. Ndio maana niliwaambia hivi, unaweza ukashika Sabato lakini huendi wapi? Mbinguni. Unaweza ukawa umebatizwa kwa maji mengi lakini bado huendi wapi? Kwa sababu Biblia imesema mpaka uzaliwe mara ya ngapi? Utajuaje kwamba umezaliwa mara ya pili? Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5. Ukifika hapo sema amina. Haya, ndugu yangu, anzia mstari huyu ambaye unasoma, anzia mstari wa 22. Ukisoma tu 22 peke yake, alafu mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa baadaye, baada ya kusoma cha kizamani.
Neno la Bwana linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Ndio. Umeshamaliza? Haya. Sikiliza Kiswahili cha kisasa kinasemaje? Sikiliza hii. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho. Mmesikia? Lakini nini matokeo ya kuongozwa? Kwamba tayari umeshabatizwa ubatizo wa Roho. Yaani umezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Matokeo yake ni yapi? Anasema namba 1 ni upendo. Upendo wa kuwapenda watu wangapi? Ukijikuta unawapenda tu wanaokupenda, hujaongozwa na Roho bado. Habari ya asubuhi. Ukijikuta unawapenda wale tu ambao wanakusaidia, hujazaliwa mara ya ngapi? Usitafute kipimo kingine tuje tukupime hapa kwamba jamani, leo tumekuja na kakipimo tunapima watu waliozaliwa mara ya pili. Pangeni foleni tuanze kuwawekea kipimo. Usisubirie, hakipo. Jipime wewe. Ukijikuta wewe huna upendo wa agape wa kupenda watu wangapi? Ukisikia kuna msiba unaanza kuuliza, huyo anasali kanisa gani huyo? Aliyefariki ni Msabato au ni Mwanglikana? Unaambiwa ni Mroma. Nitaenda kesho kutwa. Hujajaza Roho Mtakatifu wewe. Mungu atusaidie sana. Si mnakumbuka Yesu aliponya mpaka mwanamke Mkananayo mtoto wake? Alikuwa wa dini yake yule? Hamna. Ukisikia kuna msiba mahali, unaanza kuuliza, anasali, alikuwa shule ya Sabato kikundi kipi? Basi hapana, yeye ni KKT. Sema, sawa. Hujazaliwa mara ya ngapi? Ila ukisikia kuna msiba mahali, huulizi anasali kanisa gani, unachukua mahindi, unachukua kuni, unachukua vitu, unapeleka. Wanakushangaa kabisa, unakuja sema, hey, nani sema nimesikia kuna msiba hapa jamani, nimekuja. Asema, huyu amezaliwa mara ya pili. Biblia inasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Upendo. Kama utaweza, mtu aliyekuwekea sumu ukapona, alafu usikie ana shida ya damu, useme toeni ya kwangu mkampe, umezaliwa mara ya pili. Ila mwingine anauliza, mmesema una shida gani? Sema kuna shida ya damu. Grupu gani? B. Ni la kwangu hilo, naweza nikatoa. Kwani ni nani ana hiyo shida? Sema ni fulani. Yule aliyeniwekea sumu, sema ndio, nikaponea chupuchupu, ndio, aondoke tu. Kama ni huyo afe tu. Hujazaliwa mara ya ngapi? Hata kama unaenda kusali. Sikiliza, anasema matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo. Namba 2 ni furaha. Haleluya.
Hapo utaniuliza mchungaji, mimi sikuelewi pastor, mimi sikuelewi kabisa. Unasemaje niwe na furaha wakati mme wangu ananitesa, wakati mke wangu ananitesa, wakati jirani yangu ananitesa? Furaha maana yake ni nini? Tunafurahia tukijua ya kwamba mateso tunayoteswa kwa ajili ya Kristo yana thawabu yake. Haleluya. Namba mbili, hata kama umeingia hasara ya vitu vyote bado unashangilia. Nitoe mfano hapa kwenu, nyie ni wakulima wa miti, si ndio hivyo eh? Una eka zako 20 za miti, imefikia karibu na kuvunwa, alafu nasikia moto umeingia umechoma ngapi? Alafu watu wanakuta uko tu hivi, wanakuuliza vipi, unasema namshukuru Mungu sana. Kwa nini? Nasema miti yangu imeungua yote. Watasema huyu kichwa chake sio. Wewe unafurahia? Sema ndio. Mna habari Ayubu alipopata shida alisema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani unafurahi kwa sababu unajua Bwana anaweza kukupatia tena. Hebu endelea kidogo ndugu yangu hapo. Soma inayosalia. Mimi nimesoma furaha, wewe endelea.
Niweza kusema upole kiasi.
Ah, bwana umekimbia bwana. Mimi nishia kwenye furaha. Wewe endelea sasa.
Kwenye furaha.
Endelea.
22 hapo kwenye furaha.
Endelea sasa.
Inasema amani, uvumilivu, Uvumilivu.
Hebu stop. Stop kidogo. Cha kwanza ni nini? Alafu hebu stop hapo hapo, tulia hapo kidogo. Nyie ni wavumilivu. Mtu anakuchokoza, anakufanyia hiana, lakini bado unafanya nini? Unavumilia. Mtu anakutukana, lakini bado unafanya nini? Unaweza ukavumilia mtu amekusema vibaya, lakini bado unavumilia. Uvumilivu ni matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Jamani, tuongeeni ukweli, bila Roho haiwezekani. Na nyie ni mashahidi, kuna watu wanakera mpaka Roho akujalie ndio unaweza kufanya nini? Kuvumilia. Hata we ni shahidi, si unajua yule aliyekukera yule. Unajua kuna wengine hivi ninavyoongea wameshakumbuka na majina tayari. Nisipowazuia hapo wanataja kabisa hapa kama fulani. Hivi mnajua kuna watu ni vichomi hapa duniani. Alafu eti Mungu anakuambia hivyo hivyo walivyovumilia. Nataka moyo, uvumilivu. Yule rafiki mnayemjua ambaye hakai na jambo la watu, naye umvumilie. Asikuone tu umeanza kunawiri vizuri na umechaguliwa kuwa mhazini wa kanisa. Uzuri mchungaji hajaniambia chochote, msije mkasema naongea vitu navijua. Kidogo tu unaweza kusema, ay, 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 hela zetu. Hela zetu kabisa. Kabla hajachaguliwa uso ulikuwa umepauka, tangu achaguliwe. Kumbe alivyochaguliwa kuwa mhazini, mchungaji Mtweve alimuita akamwambia, sasa umechaguliwa kuwa mhazini, kuwa smart angalau, si ndio hivyo bwana? Tunawaambia jamani, uwe unapendeza pendeza, paka mafuta mwenzetu, uwe unavaa na vitai na vikoti vizuri vizuri, si ndio hivyo bwana? Nenda kwenye mtumba pale angalau fanya nini, nunua. Kumbe ameambiwa na pasta, akaenda kununua mtu wa watu, akagundua kuna mafuta ya reizi mazuri kabisa na petroli ya mjeni, akafanya nini? Sasa na wewe naongea na wewe mhazini, wewe ambaye unasemwa, unisikilize vizuri.
Ukasikia maneno watu wanakusema hela zetu, alafu unazira kama ndivyo na kazi yao. Na mimi nakuuliza, aliyekuita hiyo kazi ni watu au ni Mungu? Kuwa mvumilivu. Haleluya. Najua kuna watu wengine, sijui huku mchungaji utaniambia kama wapo hawapo. Kuna watu kanisani ni wakarimu sana. Yaani wao wakisikia kuna makambi, kuna mikutano, wanakuwa wa kwanza kutoa. Wapo na huku pia eh? Yaani wao hata anaweza asisubirie magoli. Watu wamepangiwa, yeye ni wa kwanza kufanya nini? Kutoa. Unajua hao watu wanaitwa viherehere. Sasa na wewe kama Roho Mtakatifu ndiye amekuongoza kwenye huo ukarimu, hata kama usemwe usiache. Vumilia. Waache wafanye nini? Wewe unajua unamtumikia nani? Mungu wa mbinguni. Kuna mmoja nakumbuka aliwahi kunifuata analia machozi kabisa. Pastor, mimi sasa mimi sitoi tena. Nikamwambia kwa nini? Mimi kila nikitoa wananisema. Nikamwambia kwani imekuwaje? Sema juzi tu kuna mgeni ametangaza anakuja hapo kanisani. Sasa mimi nikawaza mgeni wa watu anatoka huko mbali. Sasa nikaona kwamba sasa itakuwa kuwaje? Nimejitolea mchele mchungaji na mafuta. Sasa wameanza kunisema kwamba mimi kiherehere. Nikamwambia kwa hiyo una mpango gani? Sitoi tena. Sasa na nyie mniangalie hivi, mniache hivi hivi. Huwa sitabiriki namna kusaidia mtu. Nikamwambia haya, usitoe. Kweli akaondoka. Pastor, na umeniunga mkono. Nikamwambia usitoe. Kwa heri, akaondoka. Akavumilia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kuna ugeni mwingine ukaja, kuna wageni wakaja pale kanisani. Walipokuja wageni pale kanisani, mzee wa kanisa akawa anatangaza, jamani tuna wageni kutoka Tanga hivi na hivi na hivi. Mwisho akasema sasa tunaangalia watu ambao watajitolea angalau hata mboga na nini. Yule mtu yule yule unaita kiherehere yule akakamata jogoo wake yule akaleta. Sasa alipoleta baadaye ndio nikaambiwa katika listi na yeye ni mmoja wapo, nikamuita. Nikamwambia, umetoa jogoo? Akasema ndio. Si uliniambia utoi tena? Nimewaza tu namtumikia Mungu sio watu. Nikamwambia sasa umekomaa. Haleluya. Nakwenda kumalizia jamani. Anasema hivi, uvumilivu. Tuko sawa eh? Wema, fadhili. Tuko sawa eh? Fadhili ni utoaji. Ni matokeo ya kuongozwa na nani? Uaminifu. Kuna watu uaminifu ni zero. Na wako ndani ya kanisa kabisa. Uaminifu zero. Na uaminifu unaosemwa hapa, wengine wakisikia uaminifu wanasubiria tuongelee habari ya akipewa pesa za mtu anarudisha kwa wakati. Hakuna. Siongelee hiyo. Nikuulize swali, katika kila pato unalopata unatoa zaka na sadaka? Eh? Wewe ukiwa umepanda kwenye gari pale Iringa mjini unakwenda Dar es Salaam, ukapanda hapo tiketi yako, mtu akwambia nitakulipia tiketi. Unatoa zaka na sadaka kile ulichokipata? Au unasema ha, leo nitakula vitu njiani, nimepata mtu wa kunitolea. Uaminifu. Kuna watu mko hapa hamkopesheki. Usiniangalie vibaya, nimeshaongea ukweli. Yaani usimkopeshe, ukimkopesha ndio imetoka hiyo. Ila akija kukopa, Mkristo kama huyo hakuna. Tuombe kidogo kwanza. Mnapiga magoti mnaomba. Yaani wasanii, nina jambo. Tusome na fungu kabisa. Haya, mnafungua mafungu, maana kanisani anaenda ila hajabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Anajua na mafungu kabisa. Unajua katika Biblia kitabu cha Mathayo, Yesu anasema akuombaye mpe. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekuja nina shida, naomba unikopeshe shilingi 50,000, nitakurudishia tarehe fulani. Unampa kwa sababu kwanza amekuja na maombi, Namba 2 na fungu limesomwa, akuombaye mpe. Mwisho unatoa 50,000 unampa. Baada ya hapo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anakuzungusha, anakuzungusha. Ndio wale ambao ukinyanyua simu ukimpigia hivi mnaongea kabisa. Ala, habari za huko? Nzuri kabisa. Mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri kabisa. Bwana, za siku nyingi sana, nzuri. Sasa nimekupigia tu nikumbushie ile deni langu la shilingi 50,000. Na ukumbushie ile deni langu la 50,000. Sasa sisikii vizuri huko mtandao. Ya kwanza umeyasikia la deni langu mtandao. Ila kanisani akiimba jicho na anafumba kabisa, mtakatifu kama huyo hakuna. Ila deni la watu wafanye nini? Halipi. Najua kuna mtu ananitazama sema, Pastor, hilo neno linanihusu kabisa, ni kweli nina kadeni kwa watu sijalipa, lakini mtu wa Mungu ni kwamba na mimi sijapata, ndio maana na mimi nakuuliza na kukubalia hujapata. Kweli hujapata kabisa, hata 10,000, hata 5,000 upunguze deni. Jamani, naondoka baada ya hapa, msitazame vibaya. Baada ya hapa naondoka kabisa kabisa. Yaani hata 2,000 tu umwambie Bwana, najua unanidai 50,000, ila nimepambana ndugu yangu, nimepambana, nimepata angalau elfu ngapi? 5 hizi nimekuja kupunguza. Hata hiyo. Najua unaweza ukaniangalia ukasema pastor, au kuna mtu unamdai. Mimi huwa sikopeshi, nione hivi hivi, sikopeshi pastor. Kwa nini gombani na waumini bwana? Sitaki gomvi na waumini bwana. Eti nakuja kuingia kanisani mtu anatoka hataki kusikiliza neno kwa sababu anajua na deni langu. Mimi iko hivi mchungaji, kama ninacho nitakupa, mwisho wa kunukuu. Kama sina nitakwambia sina. Sitaki nikuingize kwenye mzigo. Nikiingia mimbarani aya. Tena kama hivi ninavyohubiri hivi ndio nasema aya, hiyo inanihusu kabisa, maana nina 50 yake sijampa. Sitaki. Waaminifu. Tuna watu wako kanisani bado wanasogeza mipaka ya wenzao. Lakini kanisani akifika naimba Kristo wa neema yote imbisha moyo wangu. Lakini akienda kwenye shamba anaangalia wapo au hawapo. Anasogeza kidogo hapa. Ila huku hawapo, huku kwenu. Wapo mpaka huku wapo. Anasogeza mpaka mweza. Wapo kabisa watu wa namna hii. Lakini kanisani waimbaji wazuri kabisa. Uaminifu. Mna habari mchungaji, kuna watu wamefikia kiwango anakuambia bora nifanye biashara na wapagani kuliko hao. Kwa sababu hao kwetu wanatudhulumu. Umemwajiri kwenye kampuni yako, hayuko bize kwenye kazi, ana chat. Tuko sawa eh? Alafu amekosea kwenye kampuni, anataka eti umshughulikie kwa kusoma Mathayo. Ananuna kabisa, yule mzee wa kanisa mbaya kabisa. Ubaya wake ni nini? Amenisimamisha kazi. Ehe, kwa nini? Amenikamata tu nikiwa tu nimechukua kakipande tu kambao tu. Kwa hiyo ubaya wake uko wapi? Si angetumia Mathayo 18. Mathayo 18 kwenye biashara za watu. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, mwisho anasema upole. Usiunganishe neno upole kiasi. Upole koma alafu kiasi. Kuna watu hawana upole nao sema hapa ni upole wa Roho Mtakatifu. Umenielewa? Sina maana kwamba pale nyumbani kwako watu wanaingia wanaanza kupiga watoto wako, anapiga mke wako, unasema Biblia imetuambia tuwe wapole. Upole jamani. Yaani hata huyo mke baada ya hapo atasema kwa kweli sina mume. Sikiliza, Mimi siku hizi nina sera moja. Huku kijijini ni tofauti kidogo, inaweza ikawakwaza watu wa kijijini, lakini mtanielewa hapo baadaye. Mgeni anayekuja nyumbani kwako, akina mama mnitazame vizuri, acheni hii tabia ya kuweka wageni wanalala na watoto wenu kitanda kimoja. Eh? Hiyo tabia ife. Mmenisikia vizuri? Watoto wetu wamefanyiwa matendo haramu na ndugu zetu, sio mtu wa mbali. Nani? Ndugu huyu huyu ambaye amelala kitanda kimoja na mtoto wako. Na baadaye unakuja mtoto ukimuuliza, aliyemfanyia matendo haya ni mjomba, na mlimweka kitanda hiki. Nisikilizeni ndugu zangu, zamani ndio kulikuwa kuna uadilifu mzuri, siku hizi Mungu atusaidie sana. Mimi ni mshauri nasaha, mniangalie vizuri. Kwa hiyo sije ukasema hapa siongee kama mchungaji tena, naongea kama mshauri nasaha. Mimi nadili na watoto walioathirika kisaikolojia, ambao wamefanyiwa matendo mabaya, wameathirika. Kazi yangu ni kuongea nao, kuwabadilisha warudi katika hali ya kawaida. Wengi unapoongea nao, mtoto unaongea nao unamuuliza, nani aliyekufanyia haya matendo? Simenielewa nikisema haya matendo, eh? Anakuambia ni mgeni aliyekuja pale nyumbani, tukakaa naye mwezi mmoja na alikuwa analala naye kitanda kimoja. Unaambia, kwa nini hukumwambia baba au mama? Anakuambia alikuwa anaogopa. Umeelewa upole ule? Upole sio kuwa kama kondoo. Linda familia yako. Mgeni anakuja pale, muulize tu, jamani, karibu sana mgeni, tunakupenda, una muda gani hapa? Si umeona ukijijini hiyo inakuwa ni ngumu, eh? Ndio nawaambieni hivi, mtanielewa siku utakaposikia mtoto wako amelawitiwa na mgeni aliyekuja nyumbani kwako. Bwana, karibu sana, tungependa kujua shughuli zako zitachukua muda gani. Anakuambia niko hapa mwezi mzima, nimekuja kuchana mbao. Mwambie karibu sana, chumba chako kile, watoto wangu watalala wapi? Hapa. Mungu atusaidie sana. Alafu mwisho tunamalizia na kiasi. Uwe na kiasi kwa kila kitu, hata kuamini watu kuwa na nini, kwenye kula kuwa na nini, kwenye kutazama kuwa na nini, kwenye kusikiliza kuwa na kiasi. Sio kila mziki unaingia hapa, kuna mingine inakuharibu. Haleluya. Sio kila video unaangalia, kuna nyingine zinakuharibu. Sio kila kitabu unasoma, kuna vitabu vingine vikija kwenye macho yako sema weka wapi. Sio kila mjadala unajadili. Kuna mtu akianzisha mjadala sema Bwana, mimi mjadala huo mimi sifanye nini? Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Namalizia kwa kusema hivi, usikubali usengenyaji. Usengenyaji una adhabu. Kwa hiyo mtu akianza kuwasema sema watu, funga nini? Kama una headphone kama hizi hapa, weka masikioni, sikiliza nyimbo zako. Hata yeye ataona aibu. Au akija kusimulia fulani lelelelele yuko hivi na hivi, mwambie stop stop stop. Nikuulize swali. Hiki unachonisimulia uko tayari kukisema akiwepo? Ukisikia nakwambia hapana, mwambie basi ishie hapo hapo. Au ukitaka umkomeshe kabisa, akikusimulia kwambia unamwona mama fulani pale kanisani, hey, huyo mama ni mchafu, ana tabia hizi na hizi na hizi na hizi. Msikilize, msikilize, msikilize. Mwambie, hey, umemaliza? Sema ndio. Nataka nimpigie nimwambie hiki ulichoniambia sasa hivi hapa. Acha! Namwambia. Hiyo ndio namna ya kuwakomesha wambea. Naomba usimame. Roho Mtakatifu akiingia katika maisha yetu, tabia zinabadilika. Haleluya. Naomba tuimbe Roho Mtakatifu Kiongozi Amini fungu moja. Tuingie kwenye maombi. Roho Mtakatifu Na ongoza nyumbani. Ndugu zangu, tafuta nafasi kule nyumbani kwako siku moja ambayo unaitenga, uingie chumbani kwako. Ninyi hapa mna maeneo mazuri ya binafsi, hata huko kwenye misitu ama wapi. Tenga siku ya kuomba, ukimwambia Mungu, nijaze Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu, nilibatizwa kwa maji, nahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Atakusaidia. Haleluya. Kwa sasa hivi piga magoti na kuachia dakika chache, omba. Baadaye ukisikia ombi kutoka huku mbele, sitisha la kwako, tufikie mwisho wa ibada ya leo. Piga magoti. Baba yetu Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante maana leo tumeisikia sauti ya kwamba tunaweza kuwa shilingi iliyopotea tukiwa ndani ya kanisa, lakini hatujui. Umetufunulia leo, tumeona udhaifu wetu. Tunaomba utubatize kwa Roho Mtakatifu, utubadilishe tabia kwa nguvu yako, tusaidie kuona mapungufu ambayo inatakiwa tuyaondoe ili Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yetu. Tukaondoe ubinafsi, tukaweke kuwatanguliza wengine. Tusaidie kwa njia ya Roho Mtakatifu, tusafishe nafsi zetu ili nguvu yako ikae ndani yetu. Wagonjwa ukawapatie uponyaji, wenye msongo wa mawazo ukawaondolee msongo, wale wote ambao wana changamoto ukawaguse kwa mkono wako na kutukuza, maana utatujaza Roho wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina.